Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo leo tumekutana navyo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na issue ambayo imejitokeza hivi karibuni tu, ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana yuko karibu sana na wasanii wenzie, na miongoni mwa wasanii ambao Diamond yuko nao karibu ni pamoja na Jux, Billnass na wengine wengi, lakini hao ndio wasanii ambao sasa hivi tunaona kwamba ana hang out nao mara kwa mara, na kupogi pia G Nako pamoja na wasanii wengine ambao wako nje ya lebo ya WCB. Hao ndio tunawaonaga sana wana hang out na Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz ambao ni kama washikaji. Sasa hii crew bwana ilikuwa iko studio, na studio pale walikuwa wapo na producer wao ambaye ndio producer ambaye huaga anatengeneza ngoma zao mara kwa mara. Tunamzungumzia Zombie S2KIZY, na kuna jambo ambalo S2KIZY bwana amelisema kiukweli linaonekana kama vile linaweza likawa limemkera kweli kweli Diamond Platnumz, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba hivi karibuni tunajua kabisa kwamba sasa hivi kumekuwa na rumors pamoja na mambo mengi sana wadau wamekuwa wakiyazungumza wakiwa wanamhusisha Diamond Platnumz na issue ya P DIDY. Umeona bwana, yani issue ya Diamond imekuwa ikihusishwa sana na P DIDY kutokana na kwamba Diamond Platnumz alishawahi kufunguka kwamba alishawahi kwenda nyumbani kwa P DIDY miaka kadhaa iliyopita, lakini pia vile vile sasa hivi tunafahamu kwamba P DIDY amekamatwa na anaandamwa na shutuma nzito ikiwemo shutuma zile za vitu vyeusi, yani mambo ya kupaka watu mafuta na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo wabongo wamekuwa very interested nayo na watu wengi sana wamekuwa wakimtania na kumwandama sana Diamond Platnumz. Sasa hiki kitu bwana, tulikuwa tunategemea kwamba ukiona tu mitandaoni, lakini mpaka watu wa karibu kabisa wa Diamond nao pia tumewasikia wakiwa wanazungumza vitu hivyo vya P DIDY mbele ya Diamond, kitu ambacho kilikuwa kinaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine ni kwamba S2KIZY alikuwa kama anamtupia kijembe pale pale Diamond wakiwa studio kwamba hapa ni kama kwa P DIDY ni mwendo wa kurekodi tu. So watu wengi sana wamekuwa wameingia katika sintofahamu kwamba kwa nini S2KIZY amezungumza maneno hayo kumuhusu P DIDY mbele ya Diamond alivyokuwepo pale studio, na ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Diamond hakupendezwa nacho, kwa sababu sasa hivi hii issue kwa huku ilipofikia imeanza kumboa Diamond. Ndio maana hata juzi tulikuletea update kuhusiana na the way ambavyo Diamond alivyo react kuhusiana na michongo ya watu kumsema kumuhusisha na P DIDY, kwamba Diamond alienda kwa P DIDY kufanya nini. Hatuoni hata ngoma moja ambayo amefanya na P DIDY, hatujaona hata labda kuna ngoma ambayo P DIDY ameproduce, hatujaona picha wala nini. Na katika interview alisema kwamba yeye na P DIDY, yeye walienda kwa P DIDY, lakini vitu ambavyo vimefanyika hawezi kuvisema wala kuviposti. Umeona bwana. Wakati huo huo pia Lukamba alifanyaga interview akasema kwamba walivyofika tu kwa P DIDY walizuiwa kurekodi chochote, kwa hiyo kamera zilizimwa, Lukamba akaingia pale bila kushuti chochote. At the same time pia kuna story ambayo ameizungumza Babu Tale akasema kwamba walivyoenda kwa P DIDY bwana, walikaribishwa vizuri, wakala wakanywa, lakini baadaye P DIDY akaenda ndani, alafu akawatuma wafanyakazi wake waende wakawaita wakina Diamond ambao walikuwa nje pale chini, wakaambiwa kwamba waende kwenye chumba chake kwa ajili ya kutazama movie, jambo ambalo mwenyeji wao S2KIZY hakupendezwa nalo na akaamua kuondoka. Sasa kutokana na hizo story zote ndio maana watu wamekuwa wakilidadavua zaidi hili swala. Sasa leo bwana, huko studio bwana, ndo hivyo tena kimeumana. Mbosso alikuwa na record, S2KIZY alikuwa pale pembeni na wasanii wengine kama vile Billnass, Jux pamoja na Diamond mwenyewe, na S2KIZY hapo ndipo akaanza kusema kwamba hapa ni kama kwa P DIDY, jambo ambalo limeibua maswali mengi sana mitandaoni na watu wamekuwa wanajiuliza. Nataka umsikilize hapa S2KIZY the way ambavyo situation ilivyokuwa hapo studio wakati wana record, lakini pia vile vile kama bado hujasubscribe, nataka nikukumbushe kwanza kabla hujasikiliza hii audio au hii video ambayo S2KIZY alivyokuwa anazungumza na kumtaja P DIDY wakiwa wako studio mbele ya Diamond. Nataka nikukumbusha kisha umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, make sure una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, huwa tunasoma na kureplay kila comment ambayo tunaiona. So msikilize hapa S2KIZY jambo ambalo limetokea wakiwa studio. Nadhani ilikuwa ni studio nyumbani kwa Jux, kwa sababu pale nyuma kuna nembo ya African Boy.
Hapa kama kwa Diddy. Rekodi, rekodi, rekodi. Kama kwa Diddy tu hapa. Hapa kama kwa Diddy. Rekodi, rekodi, rekodi. Kama kwa Diddy tu hapa.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So S2KIZY ndo alikuwa anasema kwamba hapa ni kama kwa Diddy, alafu Billnass akacheka na akamuuliza tena mara ya pili, hapa kama kwa Diddy eh? Akasema eh, record record record. So hivyo ndivyo moment ilivyokuwa hapo studio wakiwa na S2KIZY na Diamond mwenyewe.
Hapa kama kwa Diddy. Rekodi, rekodi, rekodi. Kama kwa Diddy tu hapa. Hapa kama kwa Diddy. Rekodi, rekodi, rekodi. Kama kwa Diddy tu hapa.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa kutokana na hiyo issue iliyozungumzwa hapo studio bwana, ni kwamba clips zimesambaa sana mitandaoni na wadau wamekuja kuweka maoni yao, comment zimekuwa ni nyingi mno kiasi kwamba ni kila mtu amekuwa anajiuliza kwamba okay, S2KIZY imekuwaje tena anasema hivyo mbele ya bosi wake, inakuwaje anampiga vijembe Diamond? Diamond anaonekana kama vile amekasirika na vitu vingine kama hivyo. Wadau wanakuambia kwamba Diamond alivyoona kwamba S2KIZY naye pia anazungumza hizo stories za Diddy mbele yake wakiwa wako studio, ni kitu ambacho kilimkata kwa namna moja au nyingine. Ukimtazama facial expression, yani ukitazama tu sura ya Diamond ilikuwa inajieleza kabisa kwamba hajapenda hiyo michongo. Na hata hivyo pia jana ni kwamba Mbosso naye pia alifanya interview na aliulizwa kuhusiana na hizi situation zinazoendelea kumhusu bosi wake, anazizungumziaje? Mbosso akasema kwamba siwezi kuzizungumzia, zinaweza zikamkera, alafu mimi nikawa nimeshaharibu ugali kwa sababu pale mimi ndo nyumbani, ndo kazini kwangu. Lakini akaulizwa kwa yeye mwenyewe, je, analipokeaje personal au akisikia hizi story anajisikiaje? Mbosso aliweka wazi kabisa kwamba yeye kiukweli anakerwa na hizo mambo za watu akiwa anamzungumzisha bosi wake Diamond Platnumz na hiyo michongo ya P Diddy. Kwa hiyo hii in short ni kwamba hii ni issue ambayo sasa hivi imeshaanza kuwa very sensitive na ni kitu ambacho kimeanza kumboa Diamond, hajapenda, yani hapendi hii michongo. Na hata hapa pia kwenye comment section na page mbalimbali leo zimeripoti huko mitandaoni baada ya hili swala kutokea la S2KIZY kumtaja P Diddy na kumzungumzia P Diddy mbele ya Diamond akiwa studio. Kuna page hapa zimeripoti. Kwa mfano kuna page hapo ameandika kwamba Diamond akasirika kuambiwa kwake ni kama kwa Diddy. Umeona, akiwa anasema kwamba bwana sasa Diamond bwana anakasirika nini jamani? Au S2KIZY anasema uongo, si kama kwa Diddy? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapo amekuja wameripoti na wenyewe pia wameandika kwamba hapa ni kama kwa Diddy. Alafu akaelezea hapo kwamba bwana, moja kati ya video ambayo inawaonyesha Billnass, Diamond, Jux na Mbosso wakiwa studio pamoja na S2KIZY, ambapo S2KIZY aliongea kwa lugha ya utani na kusema kwamba hapa ni kama kwa Diddy, ikiwa na maana kwamba Mbosso arekodi amalize ili wengine nao pia warekodi. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Page nyingine hii hapa amekuja amesema kwamba bwana, sasa kwa nini huyu jamaa amemtaja Diddy hapo studio, mbona kama vile anataka kumkera Mondi? Kwa sababu bwana, ila hawa sasa kwa nini wameanza kumuita Diamond hivi? Kuna page nyingine hapo amekuja ameandika kwamba bwana, washikaji zake hao wameanza na wenyewe pia kumtania. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau wameona kama vile kwa namna moja au nyingine utani ndio kilichokuwa kinaendelea pale studio, wakati Diamond amechill pembeni, Jux yuko pale, Billnass yuko pale, Mbosso alikuwa amesimama na record na S2KIZY alikuwa kwenye setup ya studio. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau unavyohisi wewe, hebu tuambie katika comment section hapo chini, tuandikie kwamba unavyohisi ni kwamba hii situation bwana inaonekana kwamba ilikuwa ni utani au S2KIZY tu aliamua kumkera Diamond. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.